Mamlaka ya mchezo wa ngumi nchini Ghana imetoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha bondia wa Afrika Kusini Simiso Buthelezi. Mamlaka hiyo ya mchezo wa ngumi nchini Ghana kupitia taarifa yake iliyotolewa kwenye vyombo vya habari na kutiwa saini na rais wake Bwana Abraham Kotei Neequaye imetoa salamu za rambirambi kwa mchezo wa ngumi nchini Afrika Kusini BSA kwa kumpoteza bondia wake Simiso Buthelezi. Tukio hilo la kusikitisha limeripotiwa baada ya bondia huyo mzawa wa KwaZulu Natal kupata jeraha kwenye ubongo na kuvujiwa damu wakati wa mpambano wa kuwania ubingwa uzito wa juu wa shirikisho la ngumi la dunia African Light Title pamoja na bondia wa Afrika Kusini Sifisile Mntungwa. Buthelezi ambaye hakuwahi kupoteza pambano lolote kabla ya pambano hilo alianza kupiga ngumi hewani baada ya kumpiga mpinzani wake katika raundi ya 10 ya mwisho, hali iliyoashiria kutokuwa sawa kwenye ubongo wake. Abraham Kotei Neequaye katika taarifa yake kwa niaba ya mamlaka ya mchezo wa ngumi nchini Ghana alisema kuwa kwa niaba ya wajumbe wa bodi ya utendaji ya mamlaka ya ngumi za Ghana GBA, wanachama na wapenzi wote wa mchezo wa ndondi na watu wema wa Ghana, napenda kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwenu na wajumbe wa bodi ya boxing nchini Afrika Kusini na familia ya marehemu bondia Simiso Buthelezi. Aidha, Bwana Neequaye amempongeza kaimu mkurugenzi mtendaji wa boxing nchini Afrika Kusini kwa uongozi wake bora na pia kwa kuanzisha timu huru ya ukaguzi wa matibabu wa majeraha aliyoyapata bondia Simiso Buthelezi.